Tazama David Owuor, huyu sasa ndo baba lao. David Owuor ni kasisi mkubwa anayejulikana Kenya mzima, ni marasta. Physical appearance yake kwanza ni ya kipekee, ile physical appearance yake kwanza ni ya kipekee, yaani nabii wa Mungu ni marasta. Hapa ndo utajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida hapa. Jamani, ni nabii yupi wa Mungu kwanza aliyekuwa marasta? Je, ni Ibrahimu? Yohana Mbatizaji ambaye ni nabii Yahya? Dhulkifli ambaye ndio Ezekieli? Yusha bin Nun ambaye ndio nabii Yoshua kwenye Biblia? Shuaib ambaye ndio anaitwa Yethro kwenye Biblia? Manabii wote kutoka Adamu mpaka Muhammad salama wa mwisho, ni nabii gani ambaye alikuwa ni marasta? Jawabu hakuna. Sasa ndugu yangu David Owuor, ambaye huyu ni Mkenya mwenzangu, mimi nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ni Mkenya mwenzangu, na kuomba Mr. David Owuor umwogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Drama hizo zinazofanywa na mkazileta public, mkasema kwamba mnaponya viwete, vipofu, viziwi, wenye ukimwi, wenye nani, siku ya Kiyama zitakwenda kudhihirishwa. Sasa ajabu ni kwamba mheshimiwa, wewe unaponya viwete, vipofu, viziwi wanatembea kama mnavyoona kwenye makrusedi yake mbalimbali, ameweka hapo watu wanatembea, viwete wanafanya nini, viziwi wana
I repent, my Lord Jesus.
Nakuru, Kenya.
Bwana wangu Yesu.
A crossover crusade was organized by the Ministry of Repentance and Holiness Church, led by self-proclaimed prophet David Owuor. Thousands of his followers attended, bringing Nakuru to a standstill.
Call upon the name of the Lord.
The mighty man of God, as they call him, was in Nakuru City, a city he's not new to holding his crusades.
So mighty.
And after days of the crusades,
The blood of Jesus, that the cripples may get up and walk away.
The controversial prophet David Owuor claimed that some patients in Nakuru Crusade were healed of critical illness, among them cancer, HIV AIDS, blindness, deafness, muteness, among other physical disabilities. Our investigative journey begins at the Ministry of Repentance and Holiness Church in Nanyuki, Laikipia County. This church has become a focal point of interest due to claims of miraculous healing, particularly of HIV AIDS. Upon arrival, we meet Peter Oyan, a man who asserts that he has been healed of HIV through the church's ministry. And in a striking intersection of faith, medicine and science, Oyan claims to have been healed HIV AIDS by the self-proclaimed prophet David Owuor.
Nabii mkuu hapa kwa hii kiwanja viwete wametembea ukweli na macho yangu mimi nimeona. Viziwi wamesikia hapa. Sasa akasema akimaliza mkutano ya mwisho ndio sasa aongoze maombi ya mwisho ya toba. Akasema amelaani ugonjwa wa ukimwi. Na akasema hivi, kila mmoja arudi kwa daktari wake tena. Na akasema hivi, Roho Mtakatifu atangulie.
He says he was diagnosed as HIV positive in the year 2012 at the Rumuruti District Hospital, where he had been receiving treatment until he experienced what he described as a complete healing following spiritual intervention at the church events during the 2013 Nakuru Revival Crusade. And after his healing, Oyan says he felt stronger and And went back to his doctor at the Rumuruti District Hospital, where he was tested and diagnosed as HIV negative.
Nikijisikia venye nilitoka Rumuruti na venye nitarudi, najisikia kwamba hapo kuna tofauti kidogo. Nikasikia hata mwili imeanza kuwa nyepesi. Rudi nikalala. Asubuhi yake nikaamka pale Rumuruti, nikaenda church, nikaomba, nikakuta mchungaji pale. Nikamwambia mimi nahisi kuenda hospitali. Sasa wakati nilienda, mimi nikakuta tu daktari wangu ule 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 mwenye alinipima mara ya kwanza. Nikamwambia mimi nimerudi, mimi nimetoka kwa mkutano wa nabii ya Mungu, lakini kwa hii nataka uniangalie hivi kama hii ugonjwa yangu bado iko juu wala iko chini. Basi akaniambia ni sawa. Akaniambia hivi, akaniambia ikikuja laini moja hauna ugonjwa, ikikuja laini mbili uko naye ya damu. Akatoa damu akaweka kwa ile kipimo, kuweka kwa ile kipimo. Basi sasa mimi macho yangu naangalia huko sana, ndio nataka nijue kenye inatokea. Basi ile ilitokea tokea laini moja, sina ugonjwa.
He later went to three different facilities for testing, where he was diagnosed as HIV negative before allegedly going for a DNA PCR test. While such claims are not new to the ministry, Oyan has a long documented testimonies of his miraculous healing. This prompted us to carry an independent scrutiny and investigations into his alleged healing. And in a quest to discover the truth, we embarked on a rigorous inquiry, visiting hospitals, speaking to medical professionals, and scrutinizing Peter Oyan's record in Laikipia's Rumuruti District Hospital, where he alleged to have been diagnosed HIV positive in the year 2012. And our findings here were unequivocal, where no credible evidence supports the prophet's claims of healing HIV AIDS.
Kuna register tofauti, but when they start ART, wanaingia sasa kwa hii register. 3 mwezi wa tano. Unaona huyu mgonjwa hapo nini kwetu ni kama Amefekiwa kadi.
Hapo hapa. Ah, amefekiwa kadi.
The hospital's record confirmed that the patient's unique number 155020215 does not belong to Peter Oyani. However, the CCC number on this card, which Peter Oyan claims is his, belongs to a female patient who resides in Muhetetu in Laikipia County.
215 kumbe iko.
Eh, ni mtu mwingine.
215 iko, but it's a different patient.
Umeona? 215 ya.
Doctors at the Rumuruti District Hospital confirmed to us that Peter Oyan was not their patient and was never diagnosed HIV positive at the facility.
Hata unaona patient akikuja pia akiwa transfer in, anaingia na the same month yenye alikuwa registered, but anakuja kwa register huko chini. So he is not even a transfer into our facility.
The medical experts at the facility emphasized that HIV remains a complex virus requiring scientifically validated antiretroviral therapy for management, and no shortcuts exist. This CCC patient's card, which we acquired from Peter Oyan and the church, raised profound concerns after constant rubbing and clear cancellation and alteration of numbers. A card we later verified and discovered it does not belong to Peter Oyani, who has never been HIV positive and had faked all along.
So wana fake.
They are faking.
Alafu unajua hii namba 15502 now is our MFL code. And then 00215, it can only be one person.
In Rumuruti, we headed to a second facility where Peter Oyan claimed he was tested HIV negative after the alleged miraculous healing. A claim the facility rubbed off, saying the documents they provided to us were fake and did not belong to the facility. To verify the authenticity of the document the church and Peter Oyani presented to us, the facility provided us the document they used back in the year 2012 to 2019.
According to the facility, the document the church and Oyan presented to us lacked the hospital's logo, unlike the hospital's original copy, which has this logo. A confession that sets out the bare lies, deception and betrayal by the church.
That's unaona, ukiangalia hii iko na logo ya Unison, this one doesn't Yes.
This one doesn't have a logo ya Unison.
Ndio.
And in our quest to verify more, we reached out to a third hospital, the Karen Hospital in Nairobi, where Oyan claims he was tested HIV negative on 20th May 2014 after his healing. And our source at the Karen Hospital searched the said patient in the hospital system, but could not find him in the system. This confirms that Oyan has never been tested at the facility. Oyan's case exemplifies the necessity to scrutinize documents where persistent signs of tampering on hospital documents raise serious doubts about legitimacy and ownership. The primary concern stemmed from the constant rubbing and visible alteration observed on these documents. Such physical changes often indicate an attempt to modify or erase original information, which naturally prompts verification procedures. Upon thorough examination, it was determined that this document was neither accurate nor connected to the individual it purported to represent. The church, through its bishop in Nanyuki, presented this document to us. He claimed he underwent a PCR test here at the Kericho District Hospital, but this document says otherwise. According to a medic, these DNA PCR test results belong to an infant as indicated. The same tampering and alteration that was evident in the patient's CCC card is seen here. Here, they changed these digits to match the patient's unique number on this card.
Sasa hii
PCR test.
Hii ni ya hii sasa hii huyu akipima anabeba hii akipimwa.
Hii PCR ni ya mtoto.
Oh, hii si ya mtu mzima?
Mtoto mwenye mama yake ako HIV positive.
Oh.
This expose reveals how Peter Oyan was never HIV positive and had not been cured through any treatment or intervention linked to the prophet, exposing that the prophet's assertion were not only false but also potentially harmful, as they risked encouraging patients to abandon proven treatments. Another person who claimed to have been healed HIV/AIDS by the prophet is 27-year-old Rebecca Mose. Rebecca Mose, unlike the rest who went for healing crusades, she claims she was healed HIV via email.
By then, my mother didn't know that I was HIV positive. But when I was around the age of 8 years, I started feeling sick. So she took me to hospital. To her shock, she was told that I'm also HIV positive. She thought she's the only one who was positive because my father solid died. So she started giving me the drugs, the ARV drugs. So I was asking her, I used to ask her every day, why are you giving me these drugs every day? What are they for? But she didn't explain to me because I was very young to understand. But when I reached the age of 12 years, when I was in class 6, that's now when she told me that you are taking these drugs every day because I gave birth to you HIV positive. I was very bitter.
Rebecca says she was born HIV positive, but a number of things were off with Rebecca Mose and her explanation. At first, Rebecca Mose told us that she was healed through a text message her mother sent to self-proclaimed prophet David Owuor in December 2024. But when we asked if they could produce the message, she changed her statement and said she was healed through her pastor's email, raising more questions to her healing.
She was requesting for my healing. Yeah, she was requesting the prophet to pray for my healing. Yeah, and that's when the prophet replied by saying, it is well. So you see now the gravity in those three words.
Did she send a text message?
It's an email.
She sent an email.
Can we get that email?
She sent that email through her pastor, senior pastor at home.
You have found also Rebecca Mose, who is here, was healed of HIV AIDS. Those are the marks of the true prophet of the Lord.
The second doubt was evident when she revealed to us that her file had been closed by the National AIDS and STIs Control Program, NASCOP. This was after we concluded the interview, where she later came back and said she had forgotten to inform us about her file's closure by NASCOP. However, NASCOP says it's not responsible for a patient's file. According to NASCOP, once a HIV patient has been tested positive, they are advised not to be retested, but to start medication immediately.
When my results came out that I'm HIV negative, when they tested up to DNA PCR level, the professors in Moi Teaching and Referral Hospital, they came together, they discussed my case until they decided now to close my file, because for someone who was HIV positive, the file is closed when the person has died, but for mine was closed and I'm alive.
For file to be closed when you have HIV, it is always accompanied with a death certificate. So these doctors follow the government set algorithms. I am very, very strict. When the Lord heals somebody from HIV AIDS, that is a serious thing.
Rebecca's case was one of the cases which was verified by medical doctors during the recent crusade in Nakuru, where in a striking intersection of faith, medicine and science, two Kenya medical professionals publicly endorsed claims of Rebecca's HIV and AIDS healings attributed to prayers at the Ministry of Repentance and Holiness Church.
We are here to stamp and certify
Tuko hapa kutia muhuri na kuidhinisha ya kwamba unaona,
that you see it is not a 1 week thing.
Si jambo tu tukio la juma moja, Si tu jambo la siku mbili,
It is not a 2 days issue. It is years and years.
Ni miaka baada ya miaka.
Testing and testing.
The medic's confessions sparked widespread discussion after the doctors emphasized rigorous medical validation while acknowledging that the outcomes challenges the conventional scientific understanding, leading to the viral hashtag #ScienceBows. To find out more about the healing, we traveled to a remote village in Laikipia. Here we meet Mary Njoroge, who took her first daughter to the self-proclaimed prophet for healing. To her, a journey she embarked full of hope and trust ended as a long con that left her with wounds she says she'll never heal.
Sasa nilikuwa naamini basi yeye ni nabii atamponesha mtoto, mtoto aponi. Sasa mimi nikajua hata ni uongo. Hiyo si nabii, ni uongo. Juu mtoto ninampeleka hiyo kanisa mara mara mingi sana. Nampeleka kanisa, mtoto abadilike, aponi. Mtoto ako tu vile. Sasa nikashindwa ni maana gani basi naenda kanisa, nasemekana nabii huyu anaponesha magonjwa, shida kila aina. Sasa ni faida gani? Mimi nikaamua wacha nikae basi.
According to her, the healings are not true.
Niliona tu mtu akipona hapo ya machuma, mama mwingine. Sasa mimi hata sikuona kama ni kweli, sikuona kama ni kweli.
She says not even her 3 visits to the said healing could save her daughter.
Nilisikia vibaya sana, sikuamini tena huyo ni mtu akuponesha watu, huyo nabii.
According to her, her trust in the church made her abandon medical treatment.
Mara ya kwanza kabisa kabla sijaenda hiyo kanisa nilikuwa napeleka hata hospitali. Ananyoroshwa nyoroshwa, anapewa madawa, mtoto aponi. Sasa kutoka hapo nikaambiwa nilete hiyo kanisa daktari, mtoto atapona.
The woman who once had all her faith in the church left the church after her daughter's death, saying the betrayal, lies and deception ripped her apart.
Dakika ya mwisho mtoto akakufa, akagonjeka akakufa. Nikipeleka hiyo kanisa nilisikia uchungu sana, nikasema siwezi enda tena kwa hiyo kanisa.
Swala la msingi ni juzi wewe Awuor umetoka Italy, umeenda kufanyiwa operation ya goti. Ukiwa Italia juzi tulikuona uko hospitalini umeenda kufanyiwa operation ya goti. Suali la msingi ni hizo nguvu ambazo ulikuwa unazitumia wewe kuponya viwete na vipofu na viziwi. Wewe unajua kiwete vile mguu unakaa, Unakaa umekunja mpaka unyooke, mpaka mishipa ije ikae vizuri, akae sawa sawa na atembee nawe hana maumivu. Nguvu hizo hizo zilishindikanaje wewe kutibu mguu wako mpaka ukafanyiwa operation Italy? Wakristo kaeni muangalie na muweze kujiuliza maswali haya. Wakristo kwanza si wajinga. Mimi naamini Wakristo ni wasomi na si wajinga hata kidogo. Na wako Wakristo ni wasomi, wamesoma sana duniani elimu ya secular kuliko hata Waislamu. Na wako Waislamu wamesoma sana elimu ya secular kuliko hata Wakristo. Nataka niulize, huyu mtu ameenda operation ya goti Italia, nguvu hizo mbona hajazitumia mwenyewe kujitibia huo mguu? Jameni, jueni ya kwamba ni drama zinachezwa. Hakuna mtu anayeponywa wala anayefanyweje. Hizi ni drama zinazochezwa, na kama nilivyoonyesha katika CD hizo ama katika DVD hizo, ili mjue kwamba hapo hakuna dini iliyobaki. Sasa nimepita pita katika mitandao ya kijamii nikaona shekhe wangu mmoja anashambuliwa sana. Nataka huyu shekhe nimtetee, na simtetei kwa sababu ati ni Muislamu mwenzangu. Hapana, namtetea kwa sababu yuko kwenye haki. Hata angekuwa yeye ni Muislamu mwenzangu na hayuko kwenye haki, pia ningesema hapo shekhe umekosea. Namzungumzia CS wa Kenya kwa sasa, waziri wa afya Aden Duale. Aden Duale yuko sahihi. Mapasta, acheni kumshambulia huyu shekhe wetu, yuko sahihi. Na Aden Duale kazi anayoifanya ni nzuri, na ndio maana ameaminiwa na serikali. Aden Duale ni msomi, Aden Duale ni ustadhi wetu na ni shekhe wetu, na ataendelea kuwa shekhe. Anachokizungumza Aden Duale yuko sahihi tena kabisa, kwamba lazima mtu akidai kwamba yeye ameponywa, hilo suala lithibitike kiserikali. Madaktari wa serikali wathibitishe kwamba ni kweli, si watu wa kununuliwa kama walivyonunuliwa wale wakawekwa kwenye majukwaa alafu wakatoa ule ushahidi. Lazima wanasayansi ambao hawahusiki na kokote wa serikali wathibitishe kwamba ni kweli. Na hili swali lina utata, hakuna mtu anayeponyeshwa. Kwa hivyo Duale alichokizungumza kama mnavyomuona hapa katika hii DVD akisema maneno haya aliyoyazungumza.
Baraza la madaktari nchini KMPDC limeanzisha uchunguzi huku likitoa onyo kwa watu waliodai kuponywa kwa miujiza ya kidini wakati wa mkutano wa mhubiri David Owuor. Baraza hilo likisema kuwa madaktari walionaswa kwenye kisa hicho cha uponyaji wa kimiujiza pia watachunguzwa. Ni kwamba waziri wa afya Aden Duale pia amesema kuwa masuala ya tiba na afya ni lazima yathibitishwe kisayansi.
Umejawa na rehema.
Katika mkutano wa kidini mjini Nakuru wiki iliyopita wakati wa kuvuka mwaka, mhubiri David Owuor alitambulisha kundi la watu ambao anasema amewaponya magonjwa mbalimbali ikiwemo ukimwi na saratani. Mhubiri huyo alikuwa ameandamana na baadhi ya watu waliotajwa kuwa madaktari ambao walimuunga mkono katika madai hayo. Waziri wa Afya Aden Duale sasa amesema kuwa ingawa wizara hiyo inatambua umuhimu wa dini katika maisha ya Wakenya, masuala ya afya ni sharti yazingatie sayansi na ukweli unaoweza kuthibitishwa.
We have directed the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, to do a thorough investigation on those medical practitioners. If they cannot verify scientifically, we will be forced to cancel their license.
Waziri Duale amesema kuwa Owuor ambaye pia ni daktari anachunguzwa pamoja na madai hayo ya uponyaji.
As a practicing licensed practitioner, you cannot make unsubstantiated, unverifiable, scientifically, clinically untested.
KMPDC imetoa taarifa ikiwaonya viongozi wa kidini dhidi ya kutumia nafasi zao kuwashawishi Wakenya kuacha matibabu kabla ya kupata maagizo kutoka kwa madaktari, wakisema kuwa hatua hiyo ina hatari. Kulingana na KMPDC, uponyaji haswa ya magonjwa sugu unahitaji umakini na mwongozo kutoka kwa wataalamu.
Duale yuko sahihi.
Na si kwamba ati Duale amelenga kanisa, kwamba ati malengo yake yote yeye anachukia Wakristo, anachukia kanisa. Duale achukii kanisa, achukii Wakristo. Hata eneo bunge lake huko Garissa Wakristo ni wengi, hata hawajawahi kusumbuliwa na Duale hata siku moja, wala Duale hana mpango wa kuwasumbua. Kwa hivyo Duale yeye anaangalia hapa mahali pako sahihi. Ndio maana hata kuna wakati Mheshimiwa Duale alikuwa anasema hata hawa jamaa zangu wa Somali ambao mimi niko na wao na wawakilisha, wakifanya maendeleo niko pamoja na wao, lakini mtu akifanya uhalifu hiyo ni yake yeye. Duale hayuko pale kuamrisha watu wakafanya uhalifu, hapana. Hatujawahi kumuona hata siku moja na mambo hayo. Duale ni mtu mwaminifu na ni shehe mwaminifu. Kilichoko hapa ndugu, ni waombe tu kwamba muacheni Sheikh Duale afanye kazi yake, na sisi tuko nyuma ya Duale, wote tunamuunga mkono, ni waziri wetu, serikali yetu nzuri, tunamkubali na tunampenda. Atuthibitishie kwamba ni nani aliyepona. Kwa sababu gani? Lazima Duale atakuwa na mashaka. Mawaziri wa afya wengi wamekuweko Kenya kabla ya Duale, na mapadri wengi wamekuja wakadai madai yale yale, lakini hakuna ushahidi wa hakika uliopatikana. Na najua makanisa wataanza kumshambulia shekhe wetu wakisema kwamba yeye amelenga kanisa, wakisema yeye ana chuki na kanisa, yeye anaingilia Wakristo. Kwa nini sio hivyo? Mbona miaka yote haingilii? Kwa hivyo ningewaomba Wakristo wazuri na Waislamu wazuri, Kenya ni moja, tusiache Kenya iteketee. Uongo utakapozidi kuwa mwingi, Kenya itateketea. Mimi nawahakikishia, na Mungu ataiacha Kenya iteketee kwa sababu ya uongo kuwa mwingi. Hatusemi kwamba ati Waislamu hawafanyi makosa, hata sisi tunafanyaga makosa, lakini sisi hatuangalii makosa ya mtu, tunaangalia dini. Dini inasemaje? Uislamu unaamrishaje? Je, hili ni sawa? Hili si sawa? Kwa hivyo nisiongee mengi, na Mungu inshallah atupe mwisho mwema inshallah taala. Kwa wale watazamaji wa Umar Hud TV, hakikisha kwamba una subscribe channel hii, una share pia ili watu wafikiwe na ujumbe huu. Huenda Mwenyezi Mungu akagusa mja wake fulani akasilimu, na mwingine akachangia chochote katika dini ya Mungu, kwa sababu watu wamekuwa mabakhili sasa hivi, wanaona wakitoa kwa ajili ya Mungu wanapoteza, lakini kununua maploti makubwa makubwa ya mamilioni huko hawaoni kama wanapoteza. Kwa hivyo wanataka biashara ile ya leo upate leo kwa leo, kama vile kuuza tamata na kitunguu, magunia maembe, magunia maharage, unauza unapata faida hapo kwa hapo. Wanataka biashara hiyo, lakini biashara ya kwamba utalipwa kesho akhera, wanaona ni kuchelewa, hiyo ni kupoteza muda, na hali ya kuwa huko huko ndiko wanakokwenda. Mungu atunusuru na atupe mwisho mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.